Mwingine tena tunapokutana kwenye kipindi hiki ambapo tunajadili maswala mbalimbali yenye umuhimu wa kitaifa. Mpenzi mtazamaji, kumbuka mtazamaji, sera ya maswala ya kigeni almaarufu Foreign Affairs Policy ni muhimu kwa taifa lolote lile ulimwenguni. Mahusiano na mataifa ya kigeni aghalabu husaidia kwa maswala ya kidiplomasia, kibiashara na vile vile pia maswala ya kiusalama na kadhalika. Mtazamaji, utakumbuka kwamba tangu Kenya kuweza kupata uhuru wake, taifa hili limekuwa katika mstari wa mbele katika kuendeleza mahusiano mema na mataifa ya kigeni na vile vile pia mashirika ya kimataifa kama vile Umoja wa Kimataifa, vile vile pia Benki ya Dunia ulimwenguni na vile vile pia Shirika la Fedha Ulimwenguni, yani IMF. Mtazamaji, wadau mbalimbali wamesifu ukuaji wa Kenya kidiplomasia na haswa katika maswala ya sera za kigeni. Kenya imeshiriki katika mipango ya kuleta amani katika mataifa mbalimbali yakiwemo Somalia, Ivory Coast, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vile vile pia kwa sasa kule nchini Haiti na vile vile Liberia, Sierra Leone na mataifa mengi zaidi. Kumbuka kumekuwa na vikundi ambavyo vinatishia usalama wa mataifa kadha wa kadha na Kenya wamekuwa katika mstari wa mbele kusaidia katika hilo. Hapa barani Afrika, Kenya imekuwa ikijaribu kuwa katika mstari wa mbele kuimarisha sera zake za kigeni. Kuna wataalam mbalimbali wanaosema Kenya bado ni kiongozi katika masuala ya kigeni. Kuna wale pia wanaosema taifa hili kidiplomasia na masuala ya kigeni limeenda chini. La muhimu ni je, Kenya inafaa kufanya nini kuimarisha nafasi yake kimataifa? Kenya inastahiki kufanya nini kuimarisha sera zake kimataifa? Na je, sera ya Kenya inatoa mwongozo upi kuhusu ya Kenya kimataifa? Mtazamaji, kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo? Ili kutusaidia kuelewa swala hili kwa undani zaidi, ndani ya studio, mpenzi msikilizaji, tunaye mshambulizi matata wa timu ya Bunge FC, Engineer Nolfason Barongo, mbunge wa Bomachoge Borabu, anachezea Bunge FC. Huyu mheshimiwa usimuone hivi anagula kushoto akipiga crossing. Sijui Manchester United mnasubiri nini? Si mumsajili huyu Barongo bana. Timu iko namba 15. Haya, vile vile pia kule mbali kabisa yuko Meshak Odede, mchanganuzi wa maswala ya kisiasa. Huyu bwana ukimfungulia mic utajua ujui. Na vile vile pia katikati niko naye ndugu yangu Mimano Kimunyi ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya kimataifa. Karibuni sana nyote watatu ndani ya studio zetu.
Asante.
Asante sana bwana.
Asante Rashid.
Labda nikianza na mchezaji wa kulipwa Mheshimiwa Nolfason Barongo, Kenya imekuwa kiongozi katika maswala ya kigeni na kidiplomasia kwa miaka mingi. Labda ni nini kimepelekea Kenya kuwa na nafasi kama hii? Kwa sababu Kenya inatambulika sana si Afrika bali pia ulimwenguni kwa ujumla.
Shukran sana Rashid. Mwanzo kabisa ningeomba unipatie nafasi niweze kuomboleza mwenzangu Malulu Injendi, mbunge wa Malava, na pia kuwapigia pole kubwa sana kwa niaba ya watu wa Bomachoge Borabu, wa Kenya wa sehemu hiyo ya Malava, pamoja pia na kujiunga na wenzangu wengine pia kumwomboleza Seneta William Cheptumo ambaye anawakilisha eneo la Baringo. Tungependa kusema pole na tunaomba kwamba Mungu azilaze roho hawa viongozi mahali pema peponi. Tukikuja kwenye swala la Kenya kuwa kiongozi katika masuala ya kigeni, Kenya mwanzo kabisa ukiangalia location yake kwenye kanda kwenye bara la Afrika utaona kwamba tuko katika hii getaway ya kutoka kwa bara la Hindi. Kenya iko situated kwa hiyo coastline, na Kenya ni usisahau pia ni mshiriki mkubwa sana wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. I think wakati huu William Ruto ndiye mwenyekiti wa jumuiya hiyo ya mataifa ya Afrika Mashariki. Na pia Kenya ukiangalia katika masuala ya military, Kenya ni moja wapo ya nchi ambazo ziko na jeshi ambayo iko disciplined kabisa na jeshi ambayo iko very professional ambayo imeshiriki katika mataifa mengine katika kuleta amani. Kumbuka kwamba Kenya kwa wakati huu iko na kikosi chake katika nchi ya Haiti ikijaribu kuleta amani katika nchi hiyo. So Kenya ni nchi ambayo hauwezi uka ignore katika masuala ya kigeni.
Na kupigia pondo kauli anaosema Mheshimiwa Nolfason Barongo ni kweli, tokiangalia hapa Afrika Mashariki na Kati, basi utaona kwamba Kenya ndio kuna afisi kubwa sana za kama Umoja wa Mataifa hapa Gigiri, na vile vile pia tuna balozi nyingi sana, kumaanisha kwamba uhusiano wa Kenya kimataifa ni mzuri. Nende kule mbali kabisa kwake ndugu yangu Odede. Bwana Odede, Kenya inajivunia masuala ya kidiplomasia katika masuala ya kiuchumi, mazingira, amani na usalama kama alivyosema injinia, tamaduni na kadhalika. Je, unahisi masuala haya yanajitokeza vipi katika suala zima la sera za kigeni?
Mimi kwangu mimi naona kwamba Wakenya wanafaa kujivunia uhusiano wamekuwa nao na mataifa mengine, na si mataifa tu za mbali, lakini hata mataifa za Kiafrika. Sababu gani nitasema hivi? Ukiangalia historia ya mataifa mengi barani Afrika, utakuta kwamba Kenya ni mmoja wa mataifa machache sana ambao hawakupigana hata wao wenyewe kwa wenyewe kwa wakati wa independence. Unakumbuka kwamba mataifa mengi hata sasa hivi bado wako katika vita za kivyao ndani, na wengine wamekuwa na vita na nchi majirani, lakini Kenya kwa historia yake mpaka sasa hivi hatuoni wakati tulienda vita na Uganda, hakuna wakati tulienda vita na Tanzania au mataifa mengine. So uhusiano wetu umekuwa mzuri hapa nyumbani barani Afrika na pia kule kwingine, na ndivyo umesema, ukiangalia hata mabalozi ambao wako Kenya utakuta kwamba balozi wa Uingereza hapa wanaangalia nchi zingine kama 6, 7 hivi katika eneo hili. Ukiangalia balozi ya Israel, Amerika na wengine hao, utakuta kwamba wako base Kenya, alafu sasa wanaangalia nchi zingine ambao wako hapa karibu majirani. Hiyo inamaanisha kwamba mataifa za kigeni ambao wako ng'ambo ile ingine wanaamini Kenya kushinda wengine, na mataifa ambao pia wako hapa karibu wanaamini Kenya kwa sababu wanaweza kuja wachukue zile vitu wanataka, hata kama ni pasipoti, hata kama ni visa, wanaweza ingia Kenya bila tatizo, wachukue katika zile mabalozi na waende mahali wanaenda.
Asante Bwana Odede. Nikirudi kwako ndugu yangu hapa, sera ya masuala ya kigeni ina uhusiano upi na maendeleo ya taifa? Je, labda sera ya sasa ya masuala ya kigeni inaambatana na maendeleo ya taifa hili? Ni hivi majuzi tu ambapo nilimwona Rais Daktari William Ruto akiwa katika jumba la KICC na pamoja na Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni, ambapo ni kama wali-update zile foreign policy za Kenya.
Asanti Rashid. Na tukiangalia sana katika uhusiano wa kimataifa, kuna uelewano na uwazi kuwa hakuna nchi ambaye kivyake inaweza kujikimu, inaweza kujitosheleza ikiwa peke yake. Kwa hivyo lazima kila nchi iwe na uhusiano mmoja ama mwingine na nchi majirani na hata nchi za mbali. Na tukiangalia katika nchi yetu, hakuna upana mrefu kati ya maendeleo ya nchi na pia sera za nchi. Kwa mfano, wakati ambapo Kenya inahitaji kufanya biashara, tunakubali kwamba biashara ni njia moja ambayo nchi inafanya diplomasia yake na nchi zingine na wahusika wengine wa kimataifa. Kwa hivyo iwapo nchi haina uhusiano mwema, haina mpangilio mzuri ambao unausaidia kupanga biashara vizuri na nchi jirani na mashirika mengine ambayo yanashiriki katika biashara, utapata nchi itakuwa na shida kupata biashara ikinoga ama ikiwanufaisha wananchi. Nikiendelea, ninaweza sema kwa mfano, wakati tunaendelea wakati huu, ukiona wakati kumetokea misukasuko ya aina yake maeneo tofauti. Kwa mfano, wakati kumekuwa na misukasuko mingi pale Middle East, Kumekuwa na shida, na ukiangalia ulimwengu mzima unaangalia ile bidhaa ya mafuta isipande bei, kwa sababu ikipanda bei kufuatia hiyo misukasuko, uchumi ya nchi tofauti utaumia. Kwa hivyo sera ya nchi ni muhimu sana, na iwapo sera ya nchi haijalindwa vizuri, haijafuatiliwa vizuri, haijapangiliwa vizuri, nchi haitanufaika vizuri ama vilivyo ile ingenufaika iwapo ingepanga kuwa na uhusiano mwema na mataifa mengine na mashirika mengine. Kwa hivyo sera ya nchi inaweza fanya nchi iendelee au ikwame katika bidii yake ya kunufaika na kukua kimaendeleo. Na hauwezi ukatofautisha nchi, sera ya nchi na sheria ya nchi na siasa za nchi, zote zinahusika, zinaambatana. Kwa hivyo lazima kuwe na mpango na maono katika uongozi ambao unaona vizuri na unapanga mipangilio ambayo itaweza ku harvest zile manufaa ambazo zinaweza patikana katika sera na uhusiano wa nchi zingine.
Bila shaka ni sauti yake Mimano Kimonyi, mchanganuzi wa maswala ya kimataifa na sera za kigeni. Labda nikirudi kwako Mheshimiwa Nolfason Barongo, mwaka wa 2007 Kenya nusura itumbukie katika machafuko ya kisiasa, na uliona ulimwengu mzima ulikuwa unaangalia Kenya mpaka kukatumwa watu waweze kuja kuhakikisha hali iko vizuri. Na hivi majuzi pia katika uchaguzi wa mwaka 2022 tu kidogo kulitaka kutokea msukosuko, na ikasemekana kwamba kulikuwa na mambo ya majadiliano. Yaani kiufupi, Kenya kukichemka tu kidogo, ulimwengu mzima unaangalia, unataka kuwe sawa. Kwa nini wanatujali hivi? Kwa nini wameweka ama macho yao sana kwa nchi ya Kenya?
Ukiangalia uwekezaji wa mataifa ya kigeni nchini, kwa mfano Amerika, kwa mfano Uingereza, ukiangalia level ya investment ambaye pengine wameweka katika nchi yetu, haiwezi ikawaruhusu kuruhusu nchi kama hii kutumbukia ndani ya lindi la shida.
Ndio.
Ndo sababu ningependa kusema kwamba ni level ya uwekezaji wa mataifa hayo katika nchi yetu ambayo pengine itapelekea nchi hizo kupata hasara kubwa sana iwapo siasa ya Kenya itapelekea Kenya kusambaratika. So na pia nafasi ambayo Kenya ina occupy kwenye bara la Afrika. Angalia a lot of kuna bidhaa mingi sana ambazo zinapitia port yetu ya Mombasa.
Mombasa. Naam.
Ikiwa kutatatizika siasa ya Kenya, basi mataifa kama Uganda, Congo, mataifa kama South Sudan ambayo yanapokea bidhaa nyingi sana kupitia kwa port yetu ya Mombasa yatatatizika pakubwa sana. So Kenya ina occupy nafasi ambayo ni ya muhimu sana katika biashara, katika trade ambayo pengine haiwezi ruhusu siasa yetu ikiharibika ama ikiathirika, italeta hasara kubwa sana kwa mataifa jirani. Kwa hivyo tunaangalia Kenya kama kitovu cha maana sana katika jumuiya hii yetu ya Afrika Mashariki. Ndio.
Na labda hapo hapo kabla kurudi kwa wenzetu wawili, Mheshimiwa Barongo, umeelezea vizuri kwamba mataifa mengi yamewekeza katika taifa la Kenya na katu hayatotaka mambo yaweze kuharibika. Je, unahisi kwamba kuna kitu positive haya mataifa yanapata kutoka kwa Kenya, ndiposa anything small katika taifa la Kenya hata utakuta katibu mkuu Umoja wa Mataifa yuko Nairobi?
Obviously goes without saying. Lazima iwe kwamba uwekezaji ambao wameweka Kenya una manufaa kwa nchi zao, na inaonekana kwamba ikiwa Kenya itatatizika, basi nchi hizo pia zitatatizika. Ndio, angalia kwa mfano, kuna bases za Amerika ama bases za Uingereza katika nchi yetu, na these bases haya manchi yanazitumia katika kuangalia kwamba zile threats kwa nchi zao, kama tuseme for example Al-Qaeda na haya mashirika mengine ambayo yanahusiana na Mambo ya kigaidi, kuhakikisha kwamba hizi bases zinatumika katika kuangalia kwamba threats kwa haya manchi zinakuwa contained.
Uingereza kweli.
So ikiwa kwamba nchi yetu itatatizika kwa namna moja ama nyingine kiulinzi, basi haya mataifa yanahisi kwamba security yao haitakuwa imeimarika vizuri zaidi, na ndio sababu darubini huwa imelengwa katika nchi yetu kuhakikisha kwamba nafasi yetu ambayo tunashirikiana na haya mataifa kuhakikisha kwamba usalama sio wa nchi yetu pekee, lakini nchi jirani na nchi hizi ambazo zimefanya uwekezaji ndani ya nchi yetu, kuhakikisha kwamba wakati wowote huo usalama unaimarika na unaonekana ambao uko sustainable, ili kwamba hiyo threat iwe neutralized. Kumbuka Kenya sisi wenyewe tumeathirika pakubwa sana
Mambo ya magaidi.
na mambo ya ugaidi katika nchi yetu. So ushirikiano wa namna hii lazima uendelee, na ndio sababu unaona angaziwa kiwango ambacho unaona inaangaziwa.
Na ningependa pia kuongeza kidogo hapo.
Asante. Naam. Naam.
Pia ni vizuri tutambue kwamba Kenya ni nchi ambayo ulimwengu mzima ambayo ina kiti cha Umoja wa Mataifa ambacho ni kile cha mazingira UNEP na United Nations Organization offices zile ziko hapa Nairobi. Na kwa sababu ya hiyo dunia mzima, nchi zote karibu zote lazima ziwe na ofisi ya balozi zake katika nchi. Tumia hizi ofisi za balozi za kibalozi ambazo ziko katika Kenya kufuatilia masuala yao katika eneo la Afrika Mashariki na pengine mpaka Afrika mzima. Kwa hivyo wakati ambapo hakuna usalama, hakuna amani katika Kenya, nchi nyingi zitakuwa ile tunasema zitakuwa zimefungwa macho kwa sababu hataweza kufuatilia masuala yao katika eneo la Afrika Mashariki na bara la Afrika kwa ujumla.
Asante. Nikirudi kwako ndugu yangu Meshak.
Yes.
Labda kwa sasa unafikiria masuala ya mahusiano ya Kenya na mataifa ya kigeni hususan ya Afrika yakoje tukiangazia matokeo ya wenyekiti wa AUC hivi majuzi?
Labda mambo mawili. La kwanza ni kwamba tunapoangalia the place ya nchi ya Kenya katika bara Afrika, kando na uwekezaji na hayo mengine mandugu zetu wamesema, utakuta kwamba ukiangalia population ya East Africa Community, kabla hatujasonga mbali, utakuta kwamba Wasomali wengi wako Kenya, wanaishi Kenya, wanafanya biashara, wa Tanzania, wa Uganda, wa Sudan, hata wa Rwanda. Kuna wale walikuja wakati wa 1990 katika zile vita zao na hawajarudi, wanachukulia Kenya kama nyumbani. Compared to Wakenya wale wanaishi Rwanda, utakuta kwamba maybe a quarter ya Wakenya ndio wanaishi Rwanda wakifanya biashara, lakini hiyo namba itakuwa double ama three times ukiangalia wa Rwanda wale wako Kenya.
Kweli.
So ukiangalia tena wale ambao wamefurushwa pengine na vita kama Sudan na hizo vita za Somali, utakuta kwamba refugee camp ya ambayo iko hapa katika hii region iko Kenya, na imechukua wananchi wa nchi zingine ambapo wamefurushwa wakiwa hapa. So hata Umoja wa Mataifa wanaangalia Kenya kama sasa beacon. Alafu ya mwisho ni kwamba utakuta kwamba Constitution 2010 ya Kenya, katiba yetu ya 2010 imefungua milango for human rights. So hautakuta kwamba pengine Tanzania, Uganda ama nchi zingine zinatuzingira wako na katiba kama yetu ambayo inaruhusu a lot of human rights issues ambayo wengi wangetaka kuenjoy. So tunapoangaliliwa kutoka ng'ambo ile ingine, wanaona kwamba Kenya ndio mahali hata kama kuna shida Somali, pengine katiba yao haijaruhusu vitu fulani, refuge camp inaweza kuwa tu Kenya. Hiyo ndiyo nafasi ya Kenya globally na ndiyo nafasi ya Kenya katika Afrika. Lakini sasa tunaporudi katika ile AUC kura ambayo ilipigwa juzi, Mimi sioni, kwa maoni yangu sioni kwamba ni mambo ya Kenya kuwa na uhusiano mbaya na nchi zingine. Pengine wengine wangependa kuiweka hapo kwa sababu wakati tu kura imepigwa na pengine haujapata nafasi ya kuchukua uongozi ama kiti, kitu cha kwanza katika akili ya mwanadamu itakuwa kwamba ni nani tunaweza mwekea blame, shida ilikuwa wapi? Na mara nyingi hautaangalia ukose mahali unaweza weka shida. So mimi kwangu mimi sioni kwamba shida ni Kenya au kuna kitu Kenya ilifanya vibaya ama uhusiano yetu ni mbaya na nchi zingine. Naona kwamba shida pengine ni iko kwa viongozi. Kumbuka hii kura ilikuwa inapigwa na marais, na kuna mambo mawili muhimu hapo.
Marais kweli.
The selfish interest ya huyu kiongozi, ni wanadamu kama sisi, kila mtu ako na selfish desire yake ambayo saa zingine inajitokeza naturally wakati unaendea jambo fulani. So hawa marais 49 walikuwa 49, kila mmoja wao ako na selfish desire yake akiangalia mambo ya hii kura. Pengine hiyo inaweza changia, kwa sababu selfish desire yake haitawaruhusu kuenda kwa mtu mwingine ambayo hatatimiza hiyo selfish desire yake. So hiyo inaweza kuwa jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna hiyo sasa selfish desire ya kila nation, interest ya nation. Hata sisi kama Wakenya, kama hatungekuwa na candidate, na hata vile tulikuwa na candidate, our selfish desire ilikuwa wetu, mmoja wetu awe kiongozi wa AUC. So hiyo ni part yetu, lakini kuna nchi hawakuwa na candidate, but pia kama nchi wako na their selfish desire. So hiyo selfish desire yao kama hawakuona itatimizwa na huyu candidate wetu, ilibidi wapige kwingine kwenye wanaona tutapata yetu tukipiga kule. So kama wananchi wa Kenya hatufai kujaribu kutafuta blame hapa nyumbani, mara tuwekee huyu ama tuwekee huyu. Hii kitu ni rahisi. Au marais 49 walikuwa kila rais anaangalia personal selfish desire, alafu tena anaangalia ya nchi yake. Alafu la mwisho kabisa, ofisi ya AUC chair ni ofisi kubwa, na pengine hawa marais 49 including wetu, kuna wakati hiyo selfish desire inaweza kuambia kwamba hiyo ofisi ni kubwa na ni hatari, tukiweka mtu tena ambaye ako powerful sana, anaweza tusukuma. So pengine inaweza, kama ni mimi mmoja wao, ninge pia naweza angalia kwa view ingine, niseme pengine ninafaa kuweka mtu
Naweza kumcontrol.
atatambua mimi kama rais. Pengine tukiweka mtu powerful sana alafu tena ofisi ni powerful, atatushinda kufanya jambo letu.
Asante Bwana Kimunyi, sijui una yapi ya kusema kulingana na kauli ya Meshack Odede.
Nafikiri na ukubaliana naye kwa kiasi. Mimi kwangu nikiangalia masuala yanayohusiana na diplomasia katika nchi yetu, ninaweza sema nikiangalia kutoka tulipopata uhuru wetu miaka 62 iliyopita, ninaona kumekuwa na maendeleo na tunaona kwamba mambo ya diplomasia tunasema ni dynamic, yanabadilika kucha.
Naam.
Leo ile interest anasema ilikuwa ya leo, kesho itakuwa imebadilika kabisa.
Naam.
Mimi nafikiri mimi ninatoa changamoto. Nafikiri ofisi yetu ya Wizara ya Mambo za Kigeni iko na kibarua kikubwa sana. Nasema hivyo kwa sababu Kenya, vile mheshimiwa pia alitaja, inajulikana imeshiriki sana katika mambo ya diplomasia ulimwenguni, sio bara la Afrika peke yake.
Naam.
Na kuanzia mwanzilishi wa taifa letu Mzee Jomo Kenyatta, Kenya imehakikisha imeshiriki hasa mambo ya kuleta amani katika maeneo tofauti. Jeshi letu limeshiriki katika operation za amani dunia, hata bara la Uropa, na tumeendelea vizuri. Lakini mimi nina hofu kidogo kwa sababu nikiangalia kuanzia miaka 20 iliyopita tulipovuka karne hii, tumeona Kenya Imeshiriki katika nchi zingine kuzipa maelewano, amani, nikiangalia Somalia, nikiangalia Sudani ya Kusini na nchi zingine. Lakini tukiendelea siku hizi ni kama hizi nchi hatutembei safari moja. Kwa mfano ukiangalia hii kura yenye imepigwa juzi ya DRC, I mean ya AUC, nchi ya DRC ile ya Congo, kunasemekana ile mambo inatokea huko ilikuwa na uzito kidogo.
Si, naam.
Na ukiangalia nchi ya Djibouti ni kanchi kadogo sana, na ukikumbuka wakati Kenya ilikuwa inapigania kiti pale Baraza la Usalama katika Umoja wa Mataifa, unakumbuka Djibouti walikataa kabisa, wakaenda mpaka New York ambapo walienda kupigania.
Dogo sana kweli. Mataifa, naam. Kweli.
Nimesema hivyo kwa sababu nafikiri Kenya individually ama kibinafsi, tunao watu ambao wamebobea katika mambo ya diplomasia. Nikitaja kwa mfano Washington Jalango Okumu alienda pale South Africa wakati Afrika Kusini walikuwa wanapata uhuru wao. Na unakumbuka Buthelezi alikuwa amekataa kujiunga na Mandela, na kulikuwa kunaonekana kama hiyo uhuru hautaweza kufanikiwa, na huyu Mkenya ndio alienda huko na akaweza kutatua. Kwa hivyo kibinafsi tuko na uwezo, tuko na ujuzi na watu ambao wanaelewa. Na tukiendelea mbele, mimi naona hivi karibuni tumekuwa tukipoteza sana. Nitakupea kwa mfano, juzi mwaka wa 2015 hapo huo muda, unakumbuka Rwanda na Uganda walikosana na kukakuwa na mafarakano mpaka wakafunga mipaka. Ninakumbuka Rais Uhuru alienda ile shuttle diplomacy, akaenda Rwanda, akaenda Uganda na bado hawakuweza kuelewana.
Ndio.
Ilibidi rais wa Angola ndio alifanya kupate kukuwa na maelewano. Ninaleta haya kwa sababu nafikiria ofisi yetu ya mambo ya wizara ya mambo ya nchi za kigeni wanahitaji wakae chini, waangalie ni wapi tumepoteza hatua moja tuweze kurekebisha, kwa sababu nafikiria kuna gap kidogo ambayo imetokea hapo na inaweza kuwa pia ilifanya tupoteze hii nafasi ambayo tungepata mmoja wetu kukalia hicho kiti cha AUC. Kwa hivyo nafikiri pia hiyo ningesema mi nikitamatisha, ningesema ni kama diplomasia yetu na sera za mambo ya nchi za kigeni iko kama ule mnyama alikuwa anaitwa dinosaur. Tulikuwa tumekaa katika hali ya hadhi sana, tulikuwa tunatambulikana, lakini tulitoshea tukabaki hapo, hatukutia bidii kuendelea na mambo ambayo yanatibuka katika uhusiano wa kimataifa.
Naam.
Kwa hivyo nchi zingine zimekuja na zina uwezo wa kuwa na ushawishi mkubwa kushinda Kenya.
Okay.
Hapo ni swala tunahitaji kuangalia.
Bila shaka nisikie kauli yake Mheshimiwa Nolfason Barongo in relation to what happened kule AUC. Je, unahisi kwamba kuna gap ya kidiplomasia kati ya Kenya na mataifa mengine barani Afrika?
Nikubaliane na wenzangu ya kwamba pengine kuna mambo ambayo hayakukaa vizuri sana na viongozi wa nchi ambao walipiga kura. Kumbuka ni siasa za wenyekiti wa tume ya mataifa ya Kiafrika.
Naam.
So kila mtu atakuweko na mtazamo wake.
Kweli.
Kuna wale ambao pengine wanaona Mheshimiwa Raila Odinga kama ambaye atakuja kuwa na nguvu nyingi zaidi, na pengine hilo likawa intimidate. Lakini pia nikubaliane na Mimano hapa akisema kwamba pengine kuna gaffes ambazo tulifanya, kuna shida ukizingatia kwa mfano kumbuka kwamba ubalozi wa Kenya katika nchi ya DRC ulitiwa moto ukachomwa. Ni kwa sababu gani? Kwa nini Rais Tshisekedi ambaye ni rafiki kabisa wa karibu na Mheshimiwa Raila Odinga hakuweko katika kikao kile?
Kenya.
Alionelea kwenda Paris na sikuwa katika uchaguzi huo. So kuna Lessons ambazo sisi kama nchi tunaweza kuzipokea kutokana na uchaguzi huo. Lakini nipende kuchukua nafasi hii kusema kongole kwa kiongozi wangu, aliyekuwa party leader wetu, Baba Raila Odinga, kwa ile campaign nzuri ambayo alifanya. Kumbuka kulikuwa na mjadala wa nani ambaye anaonekana akiwa na ubabe kabisa na akiwa na umaarufu wa kuongoza bara la Afrika. Ningependa kudokeza kwamba Raila Odinga alionekana shupavu, alionekana mtu ambaye yuko na busara katika ile interview. Na nipende kumpongeza kabisa sana kwa namna ambavyo aliwakilisha nchi. Na pia nishukuru Rais Ruto kwa support ambayo alimpatia kiongozi kinara wa chama chetu cha ODM Raila Odinga katika shughuli hii yote. Tusione hili kuwa hasara, tuangalie ili kuwa nafasi nzuri. Kumbuka kwamba the fact that tulikuwa na candidate yenyewe ni ishara ya diplomasia. Tulikuwa bado tunafanya diplomasia until wakati election ilifanywa katika bara letu la Afrika bado ilikuwa inaonekana kama ni diplomasia ambayo tulifanya mpaka dakika ya mwisho, wakati ambapo yule Mahmoud Ali Youssouf alitangazwa kuwa mshindi. Na msisahau kwamba Raila ni kiongozi ambaye anajua kwamba kile ni kinyang'anyiro na akipoteza yuko tayari, na aliunga yule aliyeshinda mkono na kusema kwamba bara lote tupige foleni nyuma yake, tumpatie nguvu zile anazohitaji ili kuweza kupeleka bara letu mbele. Lakini nisisahau kusema kwamba ile election ya AUC iko na structural setup ambayo ina favor sana, inawapendelea sana wale ambao wanazungumza lugha ya Kifaransa. Na tena inapendelea sana mataifa ambayo yanaonekana kuwa ya Kiislamu. Ukiangalia ni wenyekiti wangapi ambao wametoka katika mataifa yanayozungumza Kiingereza na ambayo pia ni ya Kikristo. Utaona kwamba pengine ni mmoja ama wawili. So ile election ya AUC iko na a structural setup ambayo kwa kawaida itakuwa inapendelea kiongozi yeyote ambaye anazungumza Kifaransa, ambaye pengine ana Uislamu, na pia ambaye pengine anaumbwa anasapotiwa na mataifa ya Kiarabu. So wengi wamedokeza kwamba hii election from the start pengine Raila Odinga hakuwa na nafasi nzuri kwa sababu yeye pengine
Ni Anglophone.
si mweledi wa lugha ya Kifaransa, alafu pia yeye si Muislamu. So tusiangalie kwamba pengine tusione ikiwa hasara sana na tusione kwamba tulipoteza, lakini tujifunze na tuangalie what other reforms need to be done ili mataifa ambayo hayahusiani na Kifaransa na wala, ili kwamba election inayokuja iweze kupatia mataifa mengine ambayo pia opportunity ya kutoa kiti hicho.
Equal opportunity.
Ndio.
Naam, Odega.
Rashid, wacha nilete angle ingine.
Naam.
Unajua sasa wakati Bwana Raila alijitokeza kwamba anataka kutafuta hiki kiti cha AUC chair, Rais William Ruto aliweza kukubali jambo hilo na alitengeneza mkutano ya East Africa Community Leaders. Inamaanisha kwamba walipokuwa katika ile hall, kura ya kwanza, mkono wa kwanza Raila alipata 20, huyu akapata 18, alafu ule candidate wa Madagascar akapata 10. Sasa kinyang'anyiro ilipoendelea sasa ilikuwa zile kura 10 za Randriamandrato wakati aliondolewa jinsi ambayo katiba ama sheria ya uchaguzi ya AUC inasema. Sasa Tulikuwa tuwe na diplomasia wetu pale ndani, si William Ruto peke yake. Tulikuwa tuwe na Suluhu, tulikuwa tuwe na Kiir wa Sudan, tulikuwa tuwe na ule mwakilishi wa Museveni, ule waziri, tulikuwa tuwe na Kagame, kwa sababu wote walikuja hapa Nairobi, tuliona sisi wote, wakaendorse wakasema huyu ni candidate wa East Africa. So Raila alistop kuwa candidate wa Kenya peke yake. So tunaposema tulianguka, wote tumeanguka kama East Africa Community, na pale ndani wewe na mimi hatukukua. Sasa tunapokuwa na kinyang'anyiro za zile kura 10 ya Riamandrato, tujazie candidate yetu. Ilikuwa Suluhu ashike mmoja, Museveni ashike mmoja, Kagame ashike mmoja na mwingine, na William Ruto ashike mmoja, tujazie Raila candidate wa East Africa Community. So mtu asiangalie kwamba ilikuwa jambo la rais wetu William Ruto peke yake kule ndani, kwa sababu Ruto aliwaleta hapa na wote wakatupromise, wakasema kwamba huyu sasa ni candidate si wa Kenya peke yake, lakini wa East Africa Community. So tunaposema tulipoteza, hata Tanzania wanafaa kuwa sad kwamba tumepoteza. Rwanda wanafaa kuwa hawana raha kwamba tumepoteza, na tuanze kuangalia tulipoteza zile kura 10 wapi zikaendea candidate wa Djibouti.
Shikilia hapo hapo. Nikirudi kwako ndugu Kimunyi, wakati bara hili la Afrika ni moja, tunasema kwamba ni moja, African Union, lakini utakuta kwamba tuna two segment. Kwa mfano kuna SADC, kuna EAC, kuna ECOWAS na sasa kuna mataifa mengine pia yamejitoa katika muungano huu wa ECOWAS, wameunda muungano wao, Mali, Niger, Burkina Faso. Je, jumuiya hizi labda zinachangia katika Afrika kutokuwa kitu kimoja?
Kwa kweli ndio. Na wakati chata ya Umoja wa Afrika ilipotengenezwa, ilipanga kuwa maeneo yawe na uhusiano mwema, wawe na kundi lao ambao wanaketi wanajadiliana. Kwa hivyo tukifika tunaongea kama bara, kuna uwezekano kuwa eneo la Afrika Mashariki kupitia East African Community, Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunakuja na sauti moja. Tukienda pengine wale wa SADC, ile uhusiano wa Afrika Kusini, hizo nchi za Afrika Kusini the same, na ECOWAS vile umesema.
Ndio. Naam.
Na tumeonelea kwamba kunazo zile tunasema ni tofauti za aina yake. Kwa mfano, ukiangalia Afrika Kusini ni kama mara mingi hawakuangi sawa na Kenya. Ukiangalia wamehakikisha Tanzania wamealikwa na wao ni memba wa SADC na pia DRC.
Si tu.
Kwa hivyo ukiangalia, na ninaweza nikawapeleka kitu rahisi. Ukiangalia nafikiri karne iliyoisha ikikuja kutamatisha, unakumbuka South African Breweries walikuwa wamejenga kiwanda yao Kenya na ya pombe. Na wakati walijenga kukakuwa kuna tashwishi kwa sababu East African Breweries ambayo ni ya Kenya ilipata itakuwa na ushindani. Ikabaki kumekuwa na uelewano, wakagawanya soko la Afrika Mashariki ili ibaki Kenya, ingebaki East African Brewery, Kenya Breweries ingebaki na Uganda, nao South African Breweries wakaenda Tanzania. Na imeleta hiyo kwa sababu kumekuwa na ushindani mkubwa sana, na nikiangalia mimi huona wakati mwingine Afrika Kusini inachangia pakubwa sana kukosa kukuwa na uelewano katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na sana sana tuseme ni huo ushindani wa kiuchumi, kwa sababu tunaona Afrika Kusini ni mababe wa uchumi pale eneo la Afrika Kusini, nayo Kenya ambayo iko kwa Afrika Mashariki, na wangependa pia ili soko waweze kulipata, wanatumia mbinu zingine.
Naam, naam.
Na ninafikiri wakati waliandika hii barua ya SADC, lazima mimi nilishangaa vile mheshimiwa amesema Tshisekedi ni rafiki ya mheshimiwa Raila, naye Ramaphosa tunajua ni rafiki ya mheshimiwa Raila, lakini ile barua iliandikwa inakwambia urafiki uliwekwa kando kidogo, wakaangalia maslahi yao.
Kando.
Ukiangalia pale Afrika, West Africa, umesema vizuri kuhusu ECOWAS vile imeendelea.
Ndio, ndio.
Kunazo changamoto nyingi. Lakini nikiangalia yote tisa, ile tunasema yote tisa la kumi, ni kwamba Umoja wa Afrika haujakuwa na manufaa ambayo anafikia wananchi. Na ukitaka kuangalia vizuri, utaangalia yale mambo ambayo yanafanyika Sudan. Sudan wako na shida mingi sana kwa ile vita inaendelea.
Ndio.
Ukiangalia hizo nchi umetaja, Burkina Faso, ukiangalia Niger, ukiangalia Mali, wamekuja na msisimuko wakasema hawataki kushirikiana na Jumuiya ya Afrika ya hapana, hataki kushirikiana na ECOWAS.
Afrika yote. ECOWAS.
Na ukiangalia ni kama wananchi kumekuwa na msisimuko katika West Africa yote, mpaka imebidi nchi zingine ambazo hazikuhusika katika hizo kesi za jeshi kutawala, unapata Ivory Coast, unapata Senegal, pia wao wamechukua hatua wakasema wanajeshi wa Ufaransa watoke huko.
Ondoke.
Ninafikiri Umoja wa Afrika vile mheshimiwa amesema, tukiangalia muundo msingi tu sio wa kuchagua mwenyekiti ama viti vingine, pia lazima tuulize huu Umoja wa Afrika unasaidia wananchi, na mimi naona hautoshi kabisa. Lakini tuseme pia sio Afrika peke yake, ukiangalia pia umoja wa kimataifa umekuwa pia umoja ambao wanakutana, inaitwa the talking shop, kwa sababu wanaenda wanaongea, wanarudi nyumbani. Wakirudi nyumbani, Gaza kuna vita inaendelea miaka miwili, watu wanauliwa. Sudan kuna vita, ukienda Myanmar kule bara la Asia kuna shida. Maeneo mengi ulimwengu mzima yako na shida. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kuangalia uhusiano wa hizi jumuiya ili ziweze kupata manufaa kwa wananchi wa nchi ambazo zinashiriki.
Okay. Asante. Asante mtazamaji, bila shaka mahali popote ulipo, endapo labda ndo kwa sasa umefungua runinga yako, kipindi hewani ni Gumzo Pevu kwa hisani ya GMK. Mtazamaji, ndani ya studio ninao wageni hapa, kama nilivyokuambia, karibu yangu hapa ninaye mhandisi Mheshimiwa Obadia Barongo Nolfason, mbunge wa Bomachoge Borabu. Katikati pale ninaye Mimano Kimunyi, mchanganuzi wa maswala ya kimataifa na sera za kigeni, na kule pembeni kushoto niko naye ndugu Mesha Kodede ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya kisiasa. Tunajaribu kuangalia sera ya maswala ya kigeni. Tuna dakika 12 kuweza kumaliza kipindi. Labda nirudi kwako Mheshimiwa Nolfason Barongo. Rais wa Marekani Donald Trump ameonyesha dalili ya kutoshirikiana na mataifa mengi ya kigeni, akisema kwamba Amerika kwanza, na miongoni mwa mataifa ambayo yameathirika sana ni mataifa ya Afrika, hususan Kenya. Je, mataifa ya Afrika yanafaa kufanya nini ili yaje pamoja kujiimarisha katika nyanja mbalimbali?
Ningependa kusema hivi, sisi kama mataifa ya Kiafrika tunafaa sasa tuanze kuangalia namna ya kujikimu. Kumbuka Trump aliban ile USAID ambayo imekuwa ikitoa fedha nyingi sana kujaribu kusupport mashirika mengi katika bara la Afrika.
Ndio.
Kenya kwa mfano inaathirika kiwango cha, niliona wachanganuzi wakisema kwamba madawa ya ugonjwa wa ukimwi, tumekuwa tukipata fedha nyingi sana, karibu 25 billion shillings kwa mwaka kutoka USAID.
Ndio.
So ikiwa Trump atahakikisha kwamba Amerika inajitegemea Amerika yenyewe, basi sisi kama Wakenya hii inatuacha wapi?
Naam, naam.
Janga hili la ukimwi na wale ambao wanaathirika na ugonjwa huu, je, ni nini kitakachowafanyikia? So ni vema nchi kama yetu ianze kuzingatia uongozi bora, utumizi bora wa rasilimali, ili gap kama hiyo ya 25 billion shillings tuweze sisi wenyewe kama taifa kuweza kujikimu na kuweza kuendelea na ile mipango yote ambayo tulikuwa tukitegemea Amerika. Tuhakikishe kwamba sisi wenyewe tunaweza kuwa na fedha zetu za kujikimu sisi wenyewe.
Na Kenya, sisi kama Kenya tuko na shida nyingi ambazo zinatukumba. Kumbuka kwamba the cost of living katika nchi yetu imekuwa juu zaidi. Tuko na madeni mengi sana ambayo tunadaiwa na Uchina na mashirika mengine ambayo yako katika ufadhili wa mataifa. Ni nini kile ambacho tunastahili kufanya kama nchi ili kwamba tupunguze deni na tuanze kurun economy ambayo inatuacha na surplus, sio economy ambayo inachukua kiwango cha fedha nyingi sana katika kulipa madeni. Kumbuka Kenya saa hii tunalipa katika mwaka tunalipa karibu 1.8 trillion shillings katika kulipa deni. Ikiwa kama taifa tungeweza kupunguza deni hii, you can imagine what 1.8 trillion shillings can be able to do for our country. So kuna umuhimu wa sisi kama taifa kujiangalia kiundani, ni nini kile ambacho tunaweza kufanya ili tuanze kuendesha mambo yetu kwa namna ambayo inanufaisha wananchi, kwa namna ambayo itahakikisha kwamba vizazi vyetu ambavyo vimo vinaendelea kukua kwa wakati huu vitaweza kujikimu katika siku zijazo.
Naam.
Ndio.
Bwana Odede, sijui una kauli gani kulingana na swala hili, kwa sababu mataifa mengi barani Afrika yameathirika pakubwa ikiwamo Kenya, na kutokana na lile agizo la rais wa Marekani Donald Trump kwamba misaada mingi ikiwemo mswada ama msaada wa USAID ambao tumekuwa ukitusaidia sana Kenya kuondolewa. Je, tuna lipi la kufanya kama taifa na vile vile pia bara zima la Afrika?
Asante sana Rashid. Kwangu ni mambo mawili. Kuna wakati tulifanya research tuweze kuangalia ni jambo gani linafanya pengine vijana ama walio na umri ndogo katika bara la Afrika waweze kutamani sana kuenda nchi za ng'ambo kama Marekani na Uropa. Tuligundua kwamba mambo matatu ni za muhimu kwao. Number one ni greener pasture, kutafuta mapato, meaning employment. Number two ni matibabu. Wengi wana travel kuenda kutafuta matibabu. Number three ni masomo, scholarship hapa na pale. Hizi ndizo mambo matatu za kwanza. Kunaweza kuwa na zingine, lakini hizo ndizo tatu za kwanza. So ukiniuliza kwamba bara la Afrika, Kenya ikiwemo ndani, tuweze kufanya aje wakati tunapewa 25 billion kama msaada, tunafaa kujiuliza Wakenya wangapi wana apply visa peke yake pale embassy ya Marekani na wangapi wananyimwa wakishalipa zile pesa, na hizo hela ni kama pesa ngapi ukijumulisha kwa mwaka mzima? Pengine utakuta ni nyingi kushinda misaada ambayo tunapewa, pengine inatoshana na ile msaada. So tufanye nini tuweze kujimudu katika health budget yetu? Pengine tuweze kureduce the numbers ya wale watu wana travel, ndio hizo hela ziweze kutumika hapa nyumbani. Pengine tukirudisha by half wale wanatafuta matibabu nje, tutapata nafasi ya kujitengenezea mahospitali zetu na hata kujitengenezea madawa zetu na vitu kama hizo. Wakati huu tunaangalia mahospitali zetu, tunaona hakuna madawa hapa na pale. Sasa unakuta kwamba kama si USAID, mtu anaona kwa pale village, kama si USAID singekuwa na kazi, kama si USAID mama yangu pengine baba yangu hangepata madawa. So tuweze kama nchi za Afrika, Kenya ikiwemo ndani, tuweze kutafuta biashara kati yetu, na hiyo bado inaenda kwa vision ya Raila Amolo Odinga wakati alikuwa amepeleka vision yake ya Afrika, kwamba biashara kati ya mainchi za Afrika ni duni kabisa, ni percentage chini ya 10. Lakini biashara kati ya nchi za Afrika na nchi zingine za ng'ambo ziko kule 60-70%. But ukiangalia Europa wanafanya biashara kati yao, meaning wakati wanafanya biashara kati yao wana increase chances za vijana wao kupata kazi katika hizo biashara. Wakati wanapata kazi, hata hela za kulipa ushuru inakuwa nyingi, kwa sababu USAID ni hela za ushuru za Wamarekani. Hapa kwetu tunaweza lipa ushuru, ila tu shida ni kwamba kama sina mapato nitalipa ushuru kutoka wapi?
Asante Meshak, asante. Tupate kauli yake ndugu yangu Kimunyi hapa tukimalizia juu ya hili.
Mimi nafikiri la kwanza la umuhimu sana, lazima viongozi wetu wawajibike na kuwe na uadilifu katika kutumia zile rasilimali ambazo zinapatikana katika nchi yetu. Ya pili, ninafurahia vile mwenzangu Odede amesema.
Ndio.
Kunao ule mkataba ambao ulikubalianwa na viongozi wa Afrika mzima ambao unasema kuwe na biashara inaitwa Africa Continental Free Trade, ambayo inaita jamii yote ya Afrika kusahihisha yale mambo ambayo anafanya Waafrika wasifanye biashara ya wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
So ni muhimu tuangalie zile vizuizi ambavyo vinafanya Waafrika wasifanye biashara ya wenyewe kwa wenyewe, tuhakikishe vimeondolewa.
Naam.
Na tunakumbuka Kenya ilisema nchi zote za Afrika hawatakuwa wakalegezewa yale mahitaji ya kuingia nchini. Na la tatu la muhimu, lazima nchi zetu pia tuangalie vile tutafanya ile value addition ya mali na rasilimali ambazo zinapatikana kwetu. Haiwezekani kuwa tunachukua kahawa ikiwa yote tunaipeleka Ujerumani, tunaipeleka Uingereza, alafu tunakuja kuuziwa Dormans hapa na Nescafe. Lakini nikirudi pale kwetu Mukurweini napata mkulima ameparara, hata hapati furaha ya maisha, na niye mkulima wa kahawa.
Nimetoka Limuru hapa. Kahawa.
Lazima nchi yetu na bara la Afrika tujue vile tutaongeza rasilimali kupitia value addition, ndio nchi zetu ziweze kufanya biashara ambayo inanufaisha wenyeji na zinanufaisha bara lote la Afrika.
Bila shaka muda wetu umekwisha, lakini kwa sekunde 30 kila mmoja, nikianza na Mheshimiwa Engineer Nolfason Barongo, labda tu kwa sekunde 30, una wito gani kwa Wakenya wanaotutazama kwa sasa, kwa sababu uchaguzi huja na ukaenda, uchaguzi wa AUC umekuja na umeenda, ni nini ambacho tunafaa kufanya kama Wakenya na nyinyi pia kama viongozi?
Ningependa kusema hivi kwa Wakenya, kwanza kabisa tujivunie kwa sababu tulikuwa na candidate katika kinyang'anyiro cha AUC. Na pia tuzingatie kwamba kama hatukufaulu ni nini kile ambacho tunafaa kufanya kama wananchi na kama Wakenya kwa ujumla, ili kuhakikisha kwamba katika siku za usoni kutakapotokea tena nafasi nyingine ambayo inahitaji sisi kutangamana sisi wote, tutakuwa tumejifunza lessons gani ili katika nafasi hiyo na wakati huo utakapotokea tukue katika nafasi nzuri ya kutoa wadhifa wowote utakaotokea. La mwisho ni kusema kwamba sasa kinyang'anyiro hicho kimekwisha, kilikuwa kimeshika fikra za Wakenya wengi. Sasa turudi nchini. Tuangalie kujenga nchi yetu. Kumbuka, I think ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyesema kwamba Kenya inapoteza bilioni 2 kila siku ama kila wiki Kwa siku.
Kwa siku.
Tuangalie ni nini ambacho tumefanya kama Kenya kuhakikisha kwamba kiwango hicho cha pesa akipotei, ili kwamba tukuwe na rasilimali ambazo zinatosha ili kuweza kusuluhisha mambo yetu.
Asante. Asante, asante sana msikilizaji. Huyo ni Mheshimiwa Obadia Barongo, mbunge wa Bomachoge Borabu. Kwa sekunde 30, ndugu Meshack Odede, tukimalizia.
Wito langu litakuwa kwa Afrika kwa jumla. Bado hatuna umoja wa Afrika. Ile kitu tunayo ni kama kazi ni ya umoja, but si umoja mwenyewe, kwa sababu ninapoangalia umoja wa mataifa ya Europa ni passport moja, currency moja, kila kitu kimoja. Unaweza toka upande huu ufike upande ule bila kuwa na kizuizi, inafanya biashara iweze kunoga. Umoja wa Afrika utapatikana lini?
Okay, asante. Nikimalizia kwako ndugu yangu Mimamo Kimunyi.
Aha, mimi nafikiria ningeomba Wizara ya Mambo ya Nchi za Kigeni na nafikiri tuko nao, wana uwezo, wako na ujuzi wa kutosha kuendeleza sera yetu ya mambo ya nchi za kigeni, waweze kung'amua mambo ambayo yanatatiza uwezo wetu kuonyesha na kuonyesha ubabe wetu wa mambo ya kidiplomasia. Na pia ninajua kuna ile Foreign Service Academy ambayo inaongozwa na mwalimu wangu Daktari Maruki. Wanao kibarua kikubwa, lazima wafanye utafiti, wajue zile vizuizi ambavyo vinafanya sera ya nchi yetu ifanye ni kama inazembea kidogo, ili nchi yetu iweze kunufaika.
Ndio.
Na kwa bara la Afrika lazima kukuwe na mwamko mpya.
Pia, naam.
Lazima wananchi wa Afrika waweze kupata manufaa kutoka Umoja wa Mataifa.
Asante.
Nafikiri Odede amesema ni kama ni kazi, ni pengine ni buruburu ya Umoja wa Mataifa sasa siku moja sana.
Asante. Asante. Mama mtazamaji, saa 3:02 ndipo ninapotia kikomo mazungumzo haya. Kumbuka nimekuwa nao ndani ya studio katikati ama kushotoni kwangu hapa mbunge wa Bomachoge Borabu, mhandisi na mchezaji wa timu ya Bunge FC Onolfason Obadia Barongo. Katikati nimekuwa naye Mimano Kimunyi, mchanganuzi wa sera za masuala ya kimataifa, na mbali kushoto kule nimekuwa naye ndugu Meshak Odede, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Shukran sana kwa wapiga picha wote hapa ndani ya studio, waelekezi upande wa runinga, waelekezi upande wa redio, bila kumsahau mwenzangu Dora Manya upande wa pili wa studio. Kumbuka mtayarishi wa kipindi hiki amekuwa Geoffrey Onditi Ondonga. Mimi nimekuwa mtangazaji wako, jina langu naitwa Rashid Momkondo, lakini nakuacha na hili msikilizaji, mbele ya ng'ombe jihadhari na pembe zake, na nyuma ya punda jihadhari na mateke yake. Kwaherini. Thank you. That was the